Shika upanga na umfyeke haraka sana huyo mtoto, maana huyo mtoto kuja kwenye maisha yako ndo chanzo cha umaskini. Na umedanganya utatajirika kupitia huyo mtoto? Hapana, bali hutokuja kupata mtoto kwenye maisha yako yote kama ukiendelea kumng'ang'ania. Naomba ushike upanga na umfyeke haraka sana.
Unaweza kuniambia wewe ni nani?
Utanifahamu ukishamfyeka. Naona umeamini nilichokwambia. Huyo mtoto si binadamu. Umeingia ndani umemkuta, umetoka nje umemkuta. Sasa naomba ushike upanga na umalize sasa hivi.
Vipi tena? Unajua umenishtua?
Mke wangu, kuna kitu kinaendelea humu ndani kuhusiana na huyu mtoto, lakini nashindwa kukwambia kwa sababu najua vizuri roho zenu nyinyi wanawake. Nikikwambia hautanielewa. In true say, huyu mtoto ni wa maajabu. Sijui kama sio jini.
Yaani nilijua umebadili mawazo yako juu ya mtoto, kumbe bado humpendi. Sasa hizo chuki zako, lolote lile litakalomkuta mwanangu, najua wewe ndo unahusika. Niko tayari kuachana na wewe, lakini sio kumwacha huyu mtoto.
Mbona unakuwa sio muelewa? Eh? Nimekwambia kwa nia nzuri tu tujadili kama familia, lakini unakuwa hunielewi. Sasa nisikilize vizuri. Nishachoka kuwepo hapa ndani. Na naona kabisa nikiendelea kuwepo hapa nitakuwa chizi, maana mnanichanganya. Bora niende nikatulize kichwa changu huko kwa washikaji zangu. Siwezi kuendelea kuwepo hapa wakati nakwambia na hunielewi. Ni sawa sawa na bure kabisa.
Wewe nenda tu, hata usiporudi, ili hali nipo na mwanangu.
Sawa.
Hicho ulichokiona kwenye ndoto ni kweli. Huyo mtoto hakufai.
Natakiwa nimwambie mke wangu. Sidhani kama mke wangu atanielewa nikimwambia juu ya hili niloliona. Cha zaidi nitaongeza tu mtafaruku. Acha niende nikatulize akili yangu.
Umebakiza muda mchache sana kutajirika. Kwa hiyo endelea kumtunza huyo mtoto.
Kwa nini mara kwa mara nimekuwa nikimuona huyu dada? Ni kitu gani kinaendelea katika maisha yangu? Kama naota basi nitoke katika hii ndoto. Nitoke ndotoni mimi. Ydon. Toka ndotoni. Toka Ydon. Toka ndotoni. Toka. Toka. Hii ndoto gani? Toka ndotoni Ydon. Toka ndotoni. Ydon, toka. Toka ndotoni.
Ndugu yangu, tatizo nini?
Na wewe upo ndotoni kama mimi? Eh? Toka ndotoni Ydon.
Mchoka
Toka ndotoni. Ydon, toka ndotoni. Toka. Toka ndio, toka Ydon, toka.
Ydon. Kwani umepatwa na nini?
Toka ndotoni.
Ydon.
Toka ndotoni. Ndio, toka ndotoni. Toka ndotoni Ydon. Toka katika ndoto, toka.
Kaje hapa. Nini kinaendelea?
Ndugu yangu, inaonekana upo sawa. Kwa sababu jinsi nilivyokukuta, inaonekana kama umechanganikiwa, yani kupagawa sio kupagawa, kuchanganikiwa sio kuchanganikiwa.
Mimi nahisi kichwa kinaniuma sana.
Pole sana. Inabidi nikupeleke nyumbani. Tuondoke. Nyanyuka tuondoke.
Yaani mimi sasa ni kilanga gani hiki ambacho nimejitia? Nimewezaje kumsaidia mtu ambaye hata sijui anatokea wapi, sijui asili yake ni nini, sijui kakutwa na kitu gani mpaka kutiwa kwenye kile kiroba. Na kimwemwe changu kujifanya msamaria wema na kuja namsaidia na mtuta mpaka nyumbani na mweka kitandani kwangu. Ee Mungu we. Haya maamuzi niliyofanya kama ni sahihi, Mungu wangu, naomba unitoe kwenye mtihani. Ni kikubwa anapumua tu. Umeamka? Basi usilie. Naomba usinifikirie vibaya. Sawa? Mimi ni msamaria wema na nilichukua jukumu la kukusaidia. Kuna mazingira ambayo nilikukuta sio sahihi kabisa kwako. Nikaamua kukusaidia. Na mpaka nimekufikisha hapa nyumbani kwangu. Niko tayari kukusaidia kwa lolote lile. Basi usilie. Unaweza kuniambia unaitwa nani? Na kwa nini ulifungwa kwenye kile kifurushi? Najua kwa hali ambayo nimekukuta nayo kwa sasa huwezi kuzungumza chochote. Ila toa hofu kuhusu mimi. Basi nilikuwa naomba unisubirie nikakufuatia chakula. Nahisi tu una njaa. Kuwa na amani, nakuja.
Mume wangu, kuna shida gani?
Shemeji, huyu jamaa nimemkuta kwenye hali mbaya. Yaani nimemkuta njiani anapiga piga kelele, yani kama kapagawa fulani hivi. Nimeona sio vizuri nikimwacha peke yake litamkuta jambo baya. Kwa hiyo nimeamua nimlete nyumbani.
Asante sana shemeji yangu. Yaani kama sio sijui hata angekuwa wapi saa hizi. Asante sana shemu.
Sawa.
Kaka, nikushukuru sana. Mimi ngoja nipumzike kidogo ili niweze kutuliza kichwa. Tutaonana wakati mwingine.
Sawa, basi haina shida. Mi wacha niwaache.
Poa.
Simu baadaye.
Haya, kwaheri.
Kwa hiyo ndio umeshindwa kabisa kula. Hebu jitahidi basi japo kidogo. Sasa mdada, unaweza kuniambia nini kimekukuta?
Yaani kwa unyama ambao nimefanyiwa, sidhani kama nastahili tena kuishi hapa duniani.
Ukisema hivyo unakuwa unakosea. Ni unyama gani ambao umefanyiwa mpaka unakukatisha tamaa ya maisha?
Jana usiku wakati natoka kazini, kuna vijana wawili waliniteka. Walinifanyia vitu vya kinyama sana. Wakanibaka. Kibaya zaidi, ex-boyfriend wangu alikuja pale na yeye ndo alikuwa amewatuma hao vijana. Dhumuni lake lilikuwa ni kunikomoa.
Kwa sababu tu nilikataa kurudiana naye kutokana na unyama na mambo mengi mabaya ambayo alikuwa ananifanyia. Akaniambia kuliko kutokurudiana na mimi ni bora kunipoteza kabisa kwenye uso wa dunia hii.
Yaani kuna wanaume wengine ni makatili sana. Pole sana dada. Sasa naweza kumfahamu wewe ex boyfriend wako?
Sidhani kama kuna haja yoyote hayo kwa sasa. Ila mimi napenda tu kukushukuru kwa wema wako na kwa yote ambayo umenitendea. Lakini kwa sasa natamani hata niende barabarani nigongwe na gari nife kuliko kuendelea kuishi.
Hapana. Sikia dadangu. Siwezi kuruhusu iko unachokiwaza ukifanya. Na sio kila changamoto inatakiwa ifanye kuwa eti tatizo. Sawa? Na tambua sasa hivi upo kwenye mikono yangu na niko tayari kukusaidia. Na wewe utaendelea kubaki hapa mpaka utakapokuwa sawa na uweze kusahau kabisa haya matatizo yako. Tumeelewana?
Vipi hali yako ndugu yangu?
Kiukweli namshukuru Mungu. Kwa sasa niko sawa.
Ile hali ambayo nimekukuta nao jana kwa mtoto wa kiume ni ngumu sana kwa vile. Yaani nimekukuta kuchanganyikiwa sio kuchanganyikiwa, kupagawa sio kupagawa. Na mpaka hali ya mtoto wa kiume kumfikia vile, basi itakuwa kuna jambo nyuma ya panzia.
Najua una shauku kubwa sana ya kunisaidia. Lakini kaka, kama nikijaribu nikupe viatu vyangu vivae, kamwe hautaweza. Tangu nimpate huyu mtoto hapa nyumbani kwangu, kumekuwa na mambo ya ajabu sana. Yaani imefikia stage ambayo mpaka nashindwa kufanya maamuzi katika maisha yangu. Bro, hivi unaweza kuamini kuwa mtoto niliye naye ni mtoto wa jini?
Mtoto wa jini?